Simba wamemshusha meneja mpya ndani ya klabu yao, namna ambavyo ulivyomtazama katika mechi zake zile mbili ambazo amekuja kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba, umemwona ni mwalimu wa namna gani?
Kocha amejichora tatu, utafikiri wale washikaji wa stop engine wale wa Tabata, rafiki yangu. Hawezi kuwa kocha yule. Wewe subiri swala la muda tu, mule kocha hamna mule. Unajua wale shida yao wanataka kukompiti kwenye masuala ambayo yanahusiana na fedha, ikiwa fedha hakuna. Yaani hakuna kitu ambacho kitakuumiza wewe kama kutaka kuona mashindano ya hela, alafu hela hauna.
Bigi, Simba hela hawana.
Inatoka wapi hela pale? We kama hivi kweli Simba kuwepo na hela, watu wanakimbia. Fadlu Davids anakimbia, wewe unasema kuna hela. Mohamed Dewji mwenyewe bosi ameamua pembeni, amewachukua kina baba, hebu sukumeni zigo hilo. Lile shakuwa zigo la misumari. Kila mtu hataki kulibeba lile sasa hivi. Kila mtu analikimbia lile zigo. Wewe utasemaje kuna hela? Yaani kwa sehemu yenye hela kuna watu wanakimbia? Kwenye neema nani anaondoka kwenye neema? Kuna mtu anaondoka kwenye neema? Kwenye neema huwezi kuondoka. Lazima utaendelea kupambana, uendelee kubaki kwenye neema. Hata kila mtu timu haitaki. Wamemchukua kocha yule, sijajua alichovutiwa zari kitu gani sijui. Au
Mwalimu anasema mwalimu ana mbinu.
Mbinu gani alizokuwa nazo? Angekuwa na mbinu angewafunga Simba, wangesonga mbele. Kama kweli angekuwa na mbinu, kama mbinu kweli wangekuwa nazo. Sawa. Wao cha kufanya wangefanyaje? Yule kocha angeendelea kufanyaje? Angeendelea kubaki pale. Angeivusha ile Gaborone kutoka hatua hii kwa kuitoa Simba. Sasa nyinyi kocha mmemtoa. Nyinyi wenyewe mmeshamtoa kwenye mashindano. Mnamchukua tena wapeke awavusheni kwenda juu zaidi.
Kwa hiyo Simba wamebugi kumchukua Demetri.
Wale pale wamebugi, lakini pia nampongeza Fadlu. Fadlu amejiwahi kama ambavyo alitangulia kufanya mwenzake. Yaani uwepo ujio wa Florent Ibenge. Ujio wa Florent Ibenge ilikuwa lazima hapa makocha wakimbizane. Huwezi kucheza ligi moja na Florent Ibenge, atakuzalilisha. Lazima wewe uondoke tu. Sasa unaondoka kwa njia gani? Fadlu Davids unaambiwa huko Botswana ilikuwa bara lake sio dogo, anataka kuondoka kwenye klabu hataki. Analazimishwa bana cheza mbaya, hapana. Alikuwa anashindwa kumalizia tu kwamba jamani kwenye ligi amekuja Ibenge, mimi nitamfungaje Ibenge? Kama huyu kocha huyu tu amemshindwa, huyu kocha asiyejua kuongea amemshindwa, atakuja kuweza ataweza kupambana na Florent Ibenge?
Funga Ibenge kwenye hatua za mwaka jana.
Alikuwa na Azam FC, hakuwa na Azam FC?
Hakuwa na Azam FC.
Sasa hapa tunazungumzia hapa tunazungumzia akiwa na Azam FC. Sijui unanielewa?
Inawezekana akafungwa akiwa na timu nyingine huyo Ibenge.
Akiwa na timu gani? Kama atafungwa na timu nyingine kwa tujui, baki maisha yake na hawezi kumalizia akiwa Azam FC. Anaweza kaondoka Azam, ataenda kwenye timu zingine. Lakini kwa kipindi hiki ambacho kwa Azam, acha watu wakimbie. Acha watu watoke nduki. Ibenge ameshakuja mjini. Hauwezi kukaa we anapokanyaga paka, panya hawezi kukaa hata siku moja, lazima atakimbia.
Nane mwezi huu mnaenda kukutana na mwalimu Gamondi.
Miguel Gamondi namuonea huruma sana yule mwalimu. Namhurumia sana Gamondi. Namhurumia Gamondi kwa sababu Gamondi anaenda kukutana na challenge ambayo hajajiandaa nayo. Ogopa kukutana na challenge ambayo haukujiandaa nayo. Yaani inakuja ghafla tu. Sawa. Gamondi challenge ambayo anakutana nayo ni kwamba hiki kisu kilishanolewa tayari. Na ndio maana tukitaka kwenda kuvunja hata mwiko wa JKT Tanzania. Na tulishafanikiwa. Ila tu ndo mambo yasiyoeleweka yakaja kutufanya tupoteze pointi tatu.
Ndio.
Sawa. Miguel Gamondi sasa anaenda kukutana na kile kisu tena. Unajua wenzetu visu vyao wananoa wanaenda kujaribishia kwenye migomba. Sisi kisu chetu tumenoa na tunajua tunakata mipingo. Na tunaona kabisa huu mpingo na umekubali sheria. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi ndo tunaenda hivyo. Sasa Miguel Gamondi mwambie ajiandae. Kwanza kinachotufurahisha maana yake kwa sasa hivi hayupo kwenye zile timu ambazo unajua kabisa kwamba wanakuwa na mbinu zao za ukocha, lakini wanakuwa na mbinu zao za ziada ambazo huwa zinawasaidia kupata matokeo na kutengeneza CV mzuri.
Kwa kumaanisha nini Bigi?
Kuna timu ndo kama nilivyokuwa kutoka mwanzo kwamba kuna timu tunajua mazingira ambayo wanafanya. Ndio maana nakwambia marefali wa nchi hii, wewe angalia makosa ya kibinadamu kila siku zinanufaisha upande mmoja tu. Ni timu gani ambayo umewahi kuiona wewe imenufaika na makosa ya nani? Makosa ya kibinadamu ya marefali nje ya hizo timu za kulisi. Timu gani umewahi kuiona? Yaani inaondoka na pointi 3 dhidi ya hizi timu za kulisi. Timu
JKT Tanzania dhidi ya Azam waliondoka na alama.
Dhidi ya timu za kulisi. Azam hairisi mama. Azam inapendwa. Yaani unaipenda we mwenyewe. Sio unarithi. Mtu ambaye anarithi kitu manake hata hajui jinsi mapambano yake yalivyokuwa. Sisi Azam FC manake tumeipenda wenyewe, ndio maana tunapambana nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ile sio timu ya kurithi, uitoe kabisa kwenye hiyo listi bwana. Timu ya kurithi tunazijua.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hizo timu za kurithi jiulize zimewahi kucheza dhidi ya nani? Hiyo timu ikanufaika na makosa ya kibinadamu ya marefarii na ikaondoka na pointi 3. Nikikwambia sasa hivi utafute hapa, nakwambia hii hapa tutakesha, hautopata. Ila sasa toka hapa sasa hivi waza ni mechi ipi ambayo hizi timu za kurithi zimewahi kupata matokeo dhidi ya hizi timu zingine za kawaida kwa makosa ya kibinadamu na wao wakapata chochote kitu. Juzi tu Mbeya umeona. Maki ile mechi kama mtu angechezea kadi nyekundu mechi singeisha vile ile.
Yani kama ndo Baka angechezea shoti pale, ile mechi singeisha vile.
Kubwa angepasuka.
Lazima mapema kabisa. Lakini umeona makosa ya kibinadamu yamemsaidia, amepata pointi moja. Sijui umeelewa hivyo?
Ndio.
Yaani ni juzi tu, sio mbali, hauwezi kwenda mbali sana. Ila itafute sasa wao wakiwa wanapoteza pointi kwa manufaa ya pande nyingine ya timu za kawaida. Yaani hii notion yangu huwaga sitakagi sana watu waichanganye na timu za wenyewe kwa wenyewe. Yaani sio wenyewe kwa wenyewe. Hao wenyewe kwa wenyewe na matatizo yao. Achana nao. Dhidi ya timu zingine huwezi kukuta kitu kama hiko.
Bigi, tukisalia hapo hapo kwa Young Africans. Young Africans bwana, kumekuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa kwamba wanatafuta mwalimu mwingine ambaye anaweza kuja kubeba mikoba ya mwalimu Romain Folz kutokana na kile ambacho baadhi ya mashabiki wa Young Africans kuto kupendezwa na mfumo wa mwalimu. Mwalimu amerejea na anaendelea na mazoezi. Hii scenario ambayo inaendelea kwa wewe unaichukuliaje kama shabiki wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania?
Kwanza nawaomba sana Yanga. Haya maombi yangu kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Nawaomba sana yule kocha kwanza wasimfukuze. Sawa eh? Wasifanyeje? Wasimfukuze. Halitokuwa jambo jema kumfukuza Romain Folz kabla hajacheza na Azam. Wasubiri kwanza acheze na Azam. Yaani natamani benchmark yao iwe Azam wakicheza na Azam, kwa sababu Azam ndio huwa inawaonyesha kwamba mna kitu fulani kizuri na mna kitu fulani kibaya. Hauwezi kumhukumu Romain Folz kwa kucheza na Mbeya City, unamkosea yule. Sijui umeelewa. Msubiri akutane na nani? Azam FC. Azam ndio timu ambayo tulitatua kabisa masuala yote ambayo unasema swala kwamba Yanga hii utaifungaje, mpaka nyimbo aliimbiana. Sijui umeelewa. Ila sisi Azam FC ndio tukaja kuonyesha kwamba hii Yanga mnaoimba inafungwaje? Hii Yanga inafungwa hivi. Sijui umeelewa. Tulipokamilisha si jambo, akaja Tabora, akamaliza mchezo. Ilikuwa simple tu kwa sababu sisi tulishaanza tayari. Sawa, maki walishaona kwamba kumbe kufungwa huku utamu wake ndio uko hivi, wakawa wanaachia tu. Watu nao wakajipigia. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nawaomba sana wasimfukuze kwanza huyu kocha. Huyu kocha wasimfukuze kwanza. Mimi nataka nione yule siku akija kuumana na Florent Ibenge atanuna vile vile au atafanya kitu. Mimi ndo nataka nikione kitu hiko. Yule ataendelea kununa vile kujifanya hataki kucheka na mtu au yule usikute kuna tabia nyingine ya nyuma ya pazia ambayo sisi hatujaiona, tunataka tuone. Hata kuna kitu tunataka tukichimbe tukione. Huyu ana kitu gani nyuma ya pazia ambacho ni stress za maisha? Apokee mishahara kwa wakati au akija uwanjani anakuwa hali anakotoka, yani shida kitu gani yani? Au anakuja pale akiwa na madeni?
Unajiuliza?
Tunajiuliza kitu gani? Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tutakuja kuipatia maana sasa akija kuumana na Florent Ibenge na Azam FC, pale tutajua kwamba okay, kumbe huyu kocha tabasamu ana tutajua kama mfumo ukubali au utakuwa kitu gani.
Kama mfumo umekubali.
Tunataka tuone. Hasa wasimfukuze mapema, yani watamvunjia heshima kumfukuza kocha kama yule kwa kucheza eti dhidi ya Mbeya City. No. Mimi siwashauri hivyo. Natamani waendelee kumwacha yule kocha, aendelee kupambana pambana hivyo, kama anapata goli moja hivyo hivyo, pira lenyewe alieleweki, au sio bwana? Pira na kama ndio pira kama bisi, pira alitulii huku na kule, kikili kikili, michezaji na maana sasa hivi inaonekana kila mchezaji pale Yanga nani anajui mpira sasa hivi. Kila mchezaji kana, si ndio?
Wanasema mwalimu ana kikosi chake cha kwanza mpaka sasa.
Sasa unatafuta vipi kikosi cha kwanza ukiwa na stress za maisha? Wewe kila muda huwezi kucheka, huwezi kuongea na mtu. Utaweza vipi kutafuta kikosi cha kwanza? Huwezi. Umeelewa? Kwa hiyo yule wasubiria. Mimi ombi langu wafikishie na waomba sana wasimfukuze kwanza yule kocha. Wasubiri acheze na Azam kwanza. Wasimfukuze Romain Folz. Mimi namuombea kazi kama mwenezi wa Azam FC. Sawa, namuombea kazi aendelee kubaki ofisini kwanza. Tunataka tujue nini kinamfanya yule mtu ananuna kila wakati. Kitu gani? Usikute mtu ana madeni, mimi nakwambia yule. Yule. Usikute yule mtu ana madeni alikotoka kwa madeni ni makubwa. Huwezi kucheka ukiwa unadaiwa na kila mtu. Wewe kila mtu anakudai utacheka?
Lazima unune.
Lazima utanuna tu, furaha unaitoa.
Makasiriko lazima.
Lazima. Salamu za watu utakuwa uzitaki.
Bigi tumalize na hili. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Mchezo wao huu una faida baada ya mwalimu mpya kuingia
Tusubiri tuone kwa kitu ambacho inaonekana alishakiandaa Matola. Kwa waliokaangalia mechi ambayo ilipita ya nani ya Simba na Namungo. Wametoa comment ambazo inaonekana kwamba walikubaliana na kile ambacho anakifanya Matola. Hata tunasubiri Masigala kitu gani ambacho atakileta. Umeelewa? Tuone Mafegi naye ana nondo au namna gani, ndio tutaona kwenye hiyo mechi. Ndio tutajua sasa kwamba Mafegi yuko vizuri kwenye kufundisha, ndio tutaona.
katika mechi.
Au amekuja tu pale kuja kuwapiga ana hata kuwaletea watoto watu misuba, ndio tutaona. Tusubiri.
Usubiri na kuona.
Tusubiri na kuona.
Una kiu ya kumuona
Kuwa na kiu kwa sababu unajua kitu chochote kishakuwa wanasema kipya kinyemi. Kuwa na kiu tunatamani tumuone ana kitu gani cha ziada. Ndio nature ya binadamu huyo, kutaka kuona kitu kipya kila wakati. Sawa eh? Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mpya amekuja, tunatamani tuone ana kitu gani kipya alichokileta. Ndio maana namwambia tunataka tuone kweli yaliyomo yamo au kuna kona tu ujanja ujanja ushakuwa mwingi. Amekuja naye kuokota mafao yake aondoke.
Shukrani sana Bigi.
Na mimi nashukuru sana.
Asante sana.